So this is a tractor head, and on that side we are saving the tipper body because we are preparing the tipper also.
So you are selling with the body?
Yes.
Yeah.
Kiwanda hiki kimeelezwa ni kiwanda cha pili cha kuunganisha magari hapa nchini Tanzania, na tangu kianzishwe tayari kimeshaunganisha magari 150 ambayo wameeleza watauza kwa 70% ndani ya nchi na 30% nje ya nchi, ikiwemo DRC pamoja na Rwanda, ambapo afisa mtendaji mkuu akaomba basi serikali kuongeza kodi kidogo kwa yale ambayo yanatoka nje ya nchi ili waweze kuwa na wateja wengi zaidi hapa nchini na kiwanda kiendelee kuzalisha zaidi.
Uzalishaji utaongezeka kutokana na mahitaji ya soko kiwanda hiki. Kiwanda hichi kina heka 24, lakini bado tunahitaji vipuri vya kiwanda hiki tuweze kutengeneza hapa hapa nchini, bali ya kutegemea kuagiza vitu vyote toka nje. Mheshimiwa Rais, hapo tungeomba kabisa, tungeomba gari ambazo zinaagizwa moja kwa moja nje zingeongezwa kidogo ushuru, maanake zitasaidia kulinda hichi kiwanda na kuongeza ajira.
Tayari tulishapokea barua kutoka kwenye kiwanda hiki wakiomba hilo ongezeko la kodi ili tuweze kulinda viwanda vyetu. Na hatulindi viwanda vyetu tu, Mheshimiwa Rais, tunalinda maono yako, kwa sababu haya ni maono yako umeyaweka. Tayari tuna kikao na waziri wa fedha ili ndugu zetu wanaofanya kazi eneo la sera za sheria zetu za kodi walifanyie kazi eneo hili kwa kina na waweze kukushauri Mheshimiwa Rais, ili tuone ni jinsi gani sasa ya kukilinda kiwanda chetu hiki pamoja na viwanda vingine.
Serikali na sekta binafsi ijielekeze sasa kununua magari haya yanayozalishwa hapa nchini na tuongeze kodi kwa magari yanayotoka nje. Kwa hiyo tunakwenda kulifikiria, waziri amesikia na ameshalitolea ufafanuzi.
Rais Samia akatumia jukwaa hili kutoa maagizo ya kuharakisha upatikanaji wa mwekezaji kwenye mradi wa Liganga na Mchuchuma.
Imefahamishwa pia kwamba idadi ya vipuri vinavyotumika kuunganisha gari moja katika kiwanda hiki ni takriban vipuri 2400. Kwa sasa vingi kati ya vipuri vinatoka nje ya nchi. Sasa hii siyo afya kwa ukuaji wa viwanda. Sasa katika hili kuna malighafi zinazopatikana hapa nchini.
Lakini kiwanda hiki kina uwezo kabisa wa kutumia chuma iliyoko kule Mchuchuma na Liganga. Kwa hiyo nikuombe waziri, malizia na waziri wa uwekezaji, malizieni suala la Mchuchuma na Liganga, tupate kampuni bora itakayoanza kuchimba chuma ile ili iwe ndiyo malighafi katika viwanda hivi.
Wakazi wanaoishi jirani wameguswa na uwekezaji huo na wameomba kupewa kipaumbele cha ajira.
Licha hata ya kusema kwamba watoto watapata ajira, wazee watapata ajira, lakini na mamalishe nao tutakuwa na uwezo wa kuweza kufanya biashara zetu za mamalishe katika wafanyakazi wa kiwanda hichi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Hata kama hakupata mtoto wangu, lakini kuna vijana, wazee ambao watapata ajira kupitia kiwanda hiki. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwekezaji kuja kuwekeza katika wilaya yetu ya Kigamboni.
Kiwanda cha Saturn Corporation Limited kinatoa ajira za moja kwa moja 250 na ajira za muda zaidi ya 1000, ambapo ndani ya miaka miwili watapunguza wageni na kuwakabidhi jukumu wa Tanzania, kwani watakuwa wameshapata ujuzi. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.